Kumekuwa na hii nini, unapata ukiishi mtaa place ka Kibera, unakuwa exposed kwa vitu kama drugs, unakuwa exposed kwa crime.
Mm. Mm.
Pata kuna mabeshte zako pia maybe wako kwa hizi crime na drugs na nini, na maybe kuna wase pia una lose along the way, mabeshte zako wale umegrow nao wana dedi.
Mm. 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 Mhm.
So kitu kaa hiyo una feel kama si bado tuko hapa, tumepitia all through hizo na bado tuko hapa, ni nini tumedo different nini tofauti na hao wase maybe hizi vitu ziliwa consume tukaa hizo, kwa opinion yako?
Mm. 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 Unajua, okay, unajua mi ningependa kusema, unajua pia, unajua unapata of late, unajua pia mu believe pia, unajua ila kwa tu ni phase, unajua hii ni phase, like unajua ni journey, ni journey, like wase ni journey, unajua maisha ni journey. So unapata sana sana ma youths, unajua ma youths sana sana kitu mi hucheki youths, kitu cha youths ni peer pressure. Yani ile msee anataka kuwa ile cool factor, yani unataka kuwa cool, unataka kuwa accepted, yani ile unajua unataka kuwa accepted, unaona.
Yeah.
So unajua unaweza pata sisi unakasema mi for example nasema mi kitu ilinifanya nikakuwa cool ni hiyo music, unaona. Ile music uko nayo na hiyo talent uko nayo, yani unajua una talent wazi like ile mpaka wasee itabidi wasee wanaona huyu msee yenyewe, huyu msee ako na kitu kali, unaona.
Talent.
So unajua hiyo automatically imekufanya umekuwa uko na ile cool factor, unaona.
Yeah.
So like una stand out. So unajua unapata youths, unajua unapata mwingine anacheki, mi sina hii talent ya nini ya ngoma, unaona.
Yeah.
So labda yeye na unajua of late, unajua pia youths pia walikuwa like wanasikiza wakisikiza ma artist, unajua pia wanasikiza artist pia na wale wase una hang nao, unajua unfortunately unapata labda hata una hang na labda unapata labda wase una hang nao, which mi unajua huwa si bash, lakini nasema unajua group una hang nao labda ni group ile group mbaya, group si poa, unaona.
Yeah. Sipoa.
So unajua unapata ni ile unataka ile ukuwe accepted, unaona.
Yeah.
So ni ile pia unajua pia mi nakasema pia ni ile self esteem, unajua pia inafaa ujitambue pia, alafu pia ni ukuwe na akili yako. So unajua sasa kaa huna akili yako, yani unapata unabebwa rahisi, unaona. So unapata utajoin wrong group na unfortunately utaanza kufanya vitu zingine which ile haifai na law itakatch up na wewe, unacheki.
Ah, kweli kweli.
So utakuwa labda wewe ni dingo, utakangwa.
Yeah.
Yeah. So ni ile ningependa tu kuambia ma youths pia ni ile self esteem, yani pia jitambue yani. Alafu pia si yani si ati juu mostly hata nimecheki wase wengi unaonanga ati unataka unafuata umati.
Yeah.
Huwa mi unaonanga waendi far, unacheki so far unapata yani inakuwa tena ufiki mbele.
Haufiki pahali.
So ni ile tu nasema ni ile pia unakuwa na mind of your own pia na ule una mind of your own, unakuwa na vision zako na goals zako na
Unajua vile una filter zile vitu una consume na maybe wale wase unakaa nao.
yeah, wase unakaa nao, lakini ndo nakwambia hata si unajua ndo nakwambia wase, yani ndo nakwambia tu ni wewe yani.
Yeah.
Ni wewe yani, usikuwe msee uko easily kuwa swayed yani. Unakuwa na mind yako, unakuwa na goals zako na principles zako.
Yeah, kweli.
So unajua unapata mi pia mi nilikuwa mi hata unapata so unapata sisi hata tulikuwa tukichapa ngoma for example, hata tukienda club, hao ndio wase tuko nao, unapata yao wase hao mabadman hao wase, yani unapata kile msee ndio msee unapata kile msee anafanya, ndio sijaka kila msee anafanya shughuli yake, lakini sasa unapata sisi tuko tukienda pale sisi tuna deal na ile music, unaona, na talent yetu, na tuna deal na ile positivity na tuna spread hiyo art yetu tukisonga nayo, unacheki.
Yeah. Tunaendelea.
So ni ile tu mimi naambia youth ni ile tu kuwa unakuwa na mind yako na principles zako. Yeah.
Kumekuwa na initiatives mingi hapa mtaa.
Mm.
Tumeona after hii post election violence ya 2007 kumekuwa na organizations zinajaribu ku uplift life ya Kibera, na kumekuwa na pia zile organizations na work na maartist.
Mm. Mhm. Mm.
Una feel kuna impact hizi organizations zimeleta ukiangalia pia kwa maartist na ukiangalia pia kwa community in general?
Unajua ukimaanisha yani kivipi sasa?
Sasa unajua kuna initiatives zimekuja after hiyo post election violence, kulikuwa na ile initiatives zinakuja zile za kufight hunger, za kutoa poverty, na kuna zile pia za ku search talent na ku uplift talent na ku identify hizo talents.
Mm. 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 Mhm. Mm.
So unajua vitu kaa hizo zimehappen sahii ni almost over 10 years tukiona initiative kaa hizo.
Of 10 years, kwanza nakumbuka mimi nataka.
So una feel kuna impact zimeleta tangu zianzishwe?
Okay, mi nikasema in terms of awareness, mi nakasema hapo walicheza kama si mbaya juu unajua unapata sisi hiyo time unajua ulikuwa unashanga sasa, unajua unashindwa ni platform gani utaenda uspread hii art yako, hii talent yako, hii message yako, unacheki. Na through ndio ilikuwa tuna najua hata nakumbuka hiyo time yetu ilikuwa like kila weekend kulikuwa event, haikuwa inakosa. Kila weekend ilikuwa kwa sure bet kuna event, It's either iko nini, kuna iko laini ama iko huku Kamkunji, ama iko, yani event ilikuwa kila, like event ziko kila mahali mtaa.
Kuna place to perform. Kamkunji.
Unapata event ikafanyika hata labda ziko labda hata event tatu back to back. Unapata umechapa umeenda umechapa hii umechapa, yani event zilikuwa kila which in terms of awareness mimi nacheki, mimi naona ilikuwa poa, lakini in terms of sasa ile mimi nasema say unajua kila mse pale alikuwa na intention zao. So unapata hao pia walikuwa ni ile unapata si wase, mi just to be truthful, mi naona hawakuwa genuine. Yani unapata ni wase wengine walikuwa ni wanakulia ma artist, like mnapromisiwa vitu zingine, vitu zile hazi go through.
Haziko hata haziwezi.
So unajua unapata wewe umekuja umechocha youth, yani ni kama umemwambia utamfanyia ABCD hadi unacheki. Sasa unajua msana ameamini, ameona jo hapa ndo ntakam niomoke, lakini in real sense tena story inaenda inaingia chini ya maji, unacheki.
Ndio haziko.
Lakini so mimi nakasema walifanya poa in terms of awareness ile pia, wao walifanya fiti, yeah.
Alafu kuna nilikuwa nataka pia tuongelee hizi mental issues hizi pia wasanii wanaweza kuwa wanapitia. Unapata artist alikuwa ni msee, alikuwa anajulikana, maybe alikuwa anaingiza do ama hata ka DJ tu alikuwa star, alafu all of a sudden kitu imehappen, alafu sasa ile do hakuna tena, ile do alikuwa anaingiza hakuna tena, life imekuja imekuwa ngumu. Nafikiri situation kaa hizo wasee wanafaa wa handle aje? Unapata sasa mtu ana live na kitu ka depression, amekuwa messed up.
Depression.
Unajua hizo pia ni vitu ziko common sana, especially kwa yeah.
Hizi ni rampant sana kwa hii time. Okay, unajua pia ni kitu pia nikipenda kusema pia, unajua ma artist pia ni poa keep in touch na, yani kuwa in touch na reality yani. Which unajua tunaelewa, unajua hii dunia yetu ya music ni unajua hii dream yako, yani hii ni dunia yako, unacheki. Na hii dunia yako unataka wasee wa view kama wewe. So unajua ni ile uko mileage fulani, yani uko heights ile si normal kwa wasee. So unajua hii heights unataka hii heights, hii vibration uko nayo, hii frequency uko nayo, unataka ukam nini yani wasee wa pia wasee wa vibe na hii frequency yako, unacheki, which si mbaya, which ni poa. Lakini ningependa kuambia ma artist pia ni ile keep in touch na yani kuwa in touch na ground na reality. For example, unajua unapata, for example, like unapata ma artist wengi, hata pia mimi nimekaa na mastaa wengi, unapata ni ile unapata msee alikama akashika akakuwa famous, akachorea. So for example akachorea, sasa akachorea hata ile mbogi alikuwa wale mbogi alikuwa nayo wa true.
Yes.
So unajua sasa unajua unapatanga, for example, unajua ukikuwa like mambo yako inaenda fiti, umekuwa famous, uko na chapa, una roll, unajua uko na wasee, wale wasee uko nao wengi wao 90% ni fake.
Siku hizi, yeah.
Juu unajua hao ni wasee wako ni ma plastic smile mingi na meno, lakini in real sense hao ni wasee wako tu na wewe juu kuna kitu ile una offer.
Wase wako na wewe juu ya do.
Sasa unajua unapata we wale ule mbogi ulikuwa na wale matrue, wale wasee hata mnakaa chini reason, like hata kama na ile, alafu pia ni ile pia ukuwe na mse pia na keep in check. Like unajua unakaa kwa na yule mse hata kama si paro wako, kuna maarif, ama hata kama si arif, kuna mse age mate wako ama mse mbigi kushinda, like ule mse ana keep in check, like ule mse anakushow, ukitupa rada nakwambia jo hapa mali naona unaenda, hapa naye unatupa rada.
Kumotivate, yeah. Unafaa kuwa hivi hivi hivi.
So unajua unapata artists sisi unapata wengi wao hamna hiyo, unaona.
Yeah.
So unajua ile mbogi una roll nayo ni mbogi, yani mnachochana, unacheki, na so una
So unafeel wanafaa kuwe na kitu, kunafaa kuwe na kitu kama awareness pia hivi, tuseme mtu anaongelesha watu kama hao. Kuna wase kadhaa wale sitaki kutaja jina zao, but kuna wase kadhaa najua hii mtaa, unapata jamaa alikuwa rapa mzuri sana, kwa ametoa ngoma zingine kali kali, but siku hizi ukikutana naye kwa street, watu ni kama ametupa rada, anajiongelesha peke yake, ako tu As in unaona tu msee hayuko poa.
Lakini sasa lakini sasa unajua ni aje, unajua pia kitu unafaa ujue, unajua pia, unajua ile pile nini ile unajua ile expectation ile, si unajua pia unajua media ni powerful. Media ni powerful, unacheki. Unajua media once ukishaanza kuchezwa kwa media, ukianza ku yani music, platform music ni powerful. Unajua unapata hii hata usumekuwa ukicheki hata na sasa hivi venye na ma youth wa sahii, ma Gen Z. So unacheki vile sahii inawaramba proper. Like unapata hiyo unajua unapata hiyo media ni powerful. So as long unajua ukishapata ile fame, unajua fame ni good na pia fame yani fame ni good na pia fame si poa. So unapata unajua ukishakuwa na fame, so unajua expectation ndio nakushow huko heights zingine. Sasa ile public vile wanakuview kama wao. Unajua wanacheki mambo, wanacheki huyu msee si ako fiti. Huyu msee si tunacheki anachezonga kila mahali. Tunaona anaenda ma shows. Huyu msee ana roll na wasee.
So wanajua huyu msee mambo yake iko sawa.
Unajua mambo yake iko sawa. Alafu na vile bado tena vile nakushow. Unajua sasa wewe vile nakwambia tena kitu mbaya ni ile pia wewe una kama tena una wasee true around wewe. Hiyo tena inakuanga blunder. Unajua unakapata msee, unakakuwa na msee pia mbogi mko nayo hapo na hiyo sana sana hata ukiona hizi ma stories zi pop up inakuanga ni hiyo mbogi umekuwa nayo. Hao ndio wana leaking history yako tena wanakama wanakuchomea.
Wanakuchomea.
So ndio nakushow ile pia unakuwa in touch na reality pia, alafu pia ile fame isiingie kwa kichwa. Like ile pia unakuwa in touch pia na kwa ground pia. Pia mimi ndo nikasema mimi ndio imeni help, like ile pia ni unapata ndio uko hiyo fame, uko na hiyo fame, lakini hiyo fame hainiingii vile nakwambia pia uko na wasee pia wanakuleta kwa wakiona pia kuna venye unatupa rada wanakurudisha kwa.
Wanakurudisha. Tukimalizia nilikuwa nataka to touch about politics kidogo na in relation to Kibera. Kumekuwa na leaders wamekam, tumekuwa na different leaders, ukiangalia ma MCA, MP. Unafikiri kuna kitu wanafanya, kuna wana change life ya mtaa, ama tunafaa tu tutafute leadership tu ile poa ya mtaa ile at least inaweza uplift lifestyle ya mtaa?
Lakini sasa unajua, okay, mi nikasema tu for unajua nini, for long umecheki nini wasee wamekuwa wakifinya hii sauti ya mayouth, unaona. So unajua pia ni poa like, alafu of late pia unajua sisi mayouths hatukuwa nini, like unajua sisi mayouths pia mali si tunajiangusha ni ile hatu nini hatu in terms of civic, hii civic awareness, like unapata sisi hatu vote. Unaona sisi tunapiga tu kelele lakini ikifika hiyo time ya kuvote hatu vote, unacheki, hatu vote. Alafu pia ile pia inafaa, like mimi ningependa nione ma youths like ile waki nini waki tuki juu sasa naona hii movement sasa ina boil kila msee, sasa inaenda ikiwa stronger and stronger. So ningesema tu ma youths waendelee hivyo pia, na pia ni poa pia ma youths like to form coalition zetu, parties zetu, movement zetu, na ile pia tuko na ile one voice, unacheki, na hii tu vie kwa hizi ma seats, hizi ma political seats, like wase wajitume, yani wase wavie. Wase wavie. Alafu pia hizi issues tuna face pia ni like ile tuzi air out.
Yeah, hiyo ni point poa sana. Maybe the last word ile unaweza kuwa nayo kwa maartist wale wanakam au maartist wapya, maybe kwa hao mayouth wa sahii au ma Gen Z, advice ile unaweza kuwa nao kwao, na maybe any other word unaweza kuwa nayo kwa community in general. Yeah, tunaweza anza na maartist maybe wale maartist wamekuwa na hao upcoming, unaweza waambia nini? Yeah.
Okay, unajua mimi nasema kwanza hii time wako mimi naona ni time fiti sana. Juu unaona hii time wamefika, unajua hii time wako na hii technology, unacheki, na hii technology ni wanakaitumia to their benefit. Ni hii time, alafu ni hii time, unaona hii time pia, hii time yao ni ile time unaona sahii ni like huku mtaani Kenya as a whole, Africa as a whole, like sahii ni wave ya Africa. Sahii unapata Africa, sahii ndo Africa inakuwa celebrated. Unacheki si mziki peke yake, sports, unacheki education, yani talent. Sahii ndo time like hii wave sahii ndo unapata dunia kila msee macho yote iko Africa. So mi nasema ni time pia kama msee ako na kitu special ama ako na kitu ya kuongea, kitu ya kuoffer, abonge, unacheki, atumie hii platform ya internet, aitumie vifiti na aweze kupaa juu. Yeah.
Iko sawa. Maybe a message kwa hii generation tuko nayo sahii, ile nini kitu wanafaa learn maybe from your generation imekuwa. Yeah. Unaweza waambia nini?
Yes, okay, so unajua ni poa pia nile ningesema pia nile pia like ni poa pia like yani wase waende ku dig deep, yani dig history yani.
Yeah.
Unajua before uende, yani uende ukiadvance, unajua pia ni poa pia ujue history yako, ujue history yako, ujue identity yako, ujue story yako.
Ujue history yako vile ilianza. Yeah.
Yani ndio ile hata unaweza unaka stand up proud na ubonge, yani juu ya nini, juu ya journey yenu, juu ya country yenu, yani unakuwa msee proud citizen, unacheki. So ni poa pia wakamu wa dig history yao, na pia wa celebrate hao ma heroes, unajua tu identify ma heroes wale wamekuwa juu unajua yani si magic tu sasa hivi vile tunaona tuko na hii freedom of expression, tunaweza kabonga hivi, kama yani kuna wasee pia wali face the cross, yani waka make sure vitu kama hizi ndo sahii tunakuwa na hii freedom of expression, tunaweza kabanja hivi, unacheki.
Yeah. Yeah.
So ile historia, ujue historia yako pia, alafu ukuwe proud na mboka unafanya na uisukume, unacheki, uisukume mpaka ijipe.
Yeah.
Yeah.
Maybe last word kwa community in general, wase wa mtaa, community yetu vile iko, nini unaweza waambia?
Aje, yani kivipi yani?
As in two message to the community.
Or to the community. So okay, so mi ningependa tu kusema tu juu unajua tuseme ningependa first and all ningependa tu ningeambia wasee ni ile tukeep peace. Unajua peace ni kitu ya maana sana. Unajua tukikeep peace, tukikuwa na amani, tunakuwa na yani shughuli zitafanyika, unaona, kila msee ataweza kufanya shughuli zake peacefully and happily, unaona.
Yeah.
Alafu pia ningesema ni ile nini instigation, wasee mayouth tusikuwa wasee tunachochwa yani. Msikuwe msee mnachochwa rahisi sana. Bado na boil back tu vile nilikuwa nakwambia mayouth, kila msee kuwa na akili yako, unacheki, usikuwe msee unakuwa na ile unachochwa yani, unaona. Alafu ile pia ile hate speech pia, alafu tribalism, unacheki, hizi ndio vitu unacheki zimekuwa zikiface mayouth, wamekuwa ile inafanya mayouth wanakuwa na division, unacheki. Alafu pia ni ile pia tamaa, unaona, pia kuwa na tamaa pia, tamaa kuwa na tamaa tena si poa. Juu kuwa na tamaa unajua utafanya vitu zingine which si fit, unacheki. So ni ile tu, ni ile unaridhika na kenye unadu na alafu pia unakuwa wase wa strive wacheki, tuangalie for betterment, unacheki.
Yeah. Yeah.
Juu mi na believe tuna opportunities mingi sana huku mtaa, na zitakam kibao.
Yeah.
So ni ile tu wewe ujistrive tu na pia ujiposition kwa ile best way vile unaweza, na inshallah mi naona tu vitu zitakuwa. So mi nasema juu namba 8 ni community moja safi sana, community fiti sana. Juu mi na pay homage kwa namba 8 juu hiyo ndio imefanya nikakuwa star, hiyo ndio imefanya nikajulikana, unacheki.
Okay.
So ni community yani inakuanga very vibrant, inakuanga very yani imechangamka. So ni mi nasema tu endelee hivyo.
Yeah.
Yeah.
Thanks sana for coming through. Imekuwa very good lessons and good words na kujua pia journey yako ya music, ya life na hizo teachings umepatiana. Yeah, thanks sana for coming through.
Bana, mi nimeshukuru sana, si ndio?
Iko sawa.
Morali hivyo hivyo, si ndio?
Poa poa.
Yeah, VibeNo.8 Huthead on the place.
Yeah.
Bless.
Iko sawa.